Mtazamaji wa Manara TV, hapa ni geti namba D. Mashabiki wa mnyama Simba wakiendelea kuingia kwa wingi kweli kweli katika dimba hili la Benjamin William Mkapa kwa ajili ya siku ambayo ilisubiriwa kwa hamu kubwa, Simba Day 2025. Mashabiki wanaingia kwa wingi kweli kweli, ikiwa ni mapema kabisa kwamba uwanja utajaa. Mambo vipi mzee?
Poa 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 poa.
Naona umekuja kuangalia ubaya ubwela bwana.
Mapema sana kusupport chama langu kaka. Sina baya, sina baya.
Naona umetinga uzi wako mkali kabisa wa Jayrutty wa blue.
Kaka, hii ni kazi kaka. Huu sio msalaba kwenda msikitini kaka. Sio mipasho kaka hii. Huu ni uzi wa ubingwa.
Ndio.
Mwaka huu tumedhamiria ubaya ubwela practical 2 kaka.
Ndio. Ndio.
Hatari.
Ndio. Kwani kuna watu wana jezi za misalaba?
Kaka hatari kaka. Kaka jezi na kabaumu. Ukila mpaka uvue kaka, hatari kaka.
Wakina nani wana jezi za msalaba?
Ndugu yangu hapo vyura chini bondeni hapo kaka. Hatari.
Watoto wa Jangwani.
Mwaka huu tumewapiga humu, tumechinjia humu kaka.
Hawana la kuambia kabisa.
Na nakupa za ndani saa 16 hiyo.
Ndio.
Tunachinja, watu wanataka kuibua tofali kaka. Hatari hatari hatari. Yaani hapa mtu niko tinta tinta tinta. Mwanangu Mahema huyo.
Kwa hiyo Gor Mahia anakufa mapema kabisa.
Kaka chuma tatu kaka.
Chuma tatu tu zinatosha.
Chuma tatu. Anaweka Soa.
Ndio.
Simba mweusi kaka huyo.
Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah, mwamba wa malaria huyo. Mtu mmoja beki watu wa si nani ule mweupe mweupe ule.
Rushine Diruk.
Huyo huyo. Ana balaa, anakosha huyo.
Kwa mapema tu.
Mapema kaka. Poa poa kaka.
Asante sana. Na moja kati ya mashabiki wa klabu ya Simba wakiwa wamefika hapa na ameonyesha kutamba kweli kweli. Ngoja tupige story na mwingine hapa. Mambo vipi mzee? Na umekuja kuangalia ubaya ubwela.
Kama mambo vipi? Baba.
Mbona bado uzi wa msimu huu hujautinga?
Uzi uko ndani hapo.
Upo ndani.
Usivae mapema.
Kwa hiyo huo unautinga ndani, umekuja na
Unatingwa ndani, huu ni wa nje, afu ndani tunatinga uzi wenyewe uko hapa.
Vipi?
Au uonyeshwe.
Nionyeshe uzi wa ndani.
Uzi uko ndani hapa blaza. Acha wasione. Si unajua wengine machawa, wengine machawa.
Wasiuone au sio? Kwa hiyo leo Gor Mahia anakufa ngapi hapa?
Leo hata akifa 3-1 sio mbaya.
Nyie kama mashabiki wa Simba mna lipi la kujivunia kupitia tamasha hili la Simba Day?
Tunajivunia kwa sababu kwanza tumepewa kipaumbele, tumekuwa wa kwanza kuingia uwanja wa Mkapa.
Ndio. Ndio.
Wananchi wamekuwa nyuma. Kwa hiyo wao wenyewe wataona kama wajaja uwanjani, wataona pia kwenye televisheni kilichofanyika leo.
Ndio.
Ni vurugu mwanzo mwisho huko.
Ndio. Asante sana ndugu yangu. Na mashabiki wakiendelea kuingia hapa uwanjani kwa wingi kweli kweli, tiketi kama ambavyo zilitangazwa na klabu ya Simba kwamba zimekuwa sold out mapema kabisa, na hili limejidhihirisha kwani mashabiki wanazidi kumiminika ikiwa ndo kwanza mchana. Mashabiki wengine wanazidi kuingia. Mambo vipi mzee?
Kama kawa aise.
Naona umekuja kuangalia ubaya ubwela bwana.
Kika ubaya ubwela season 2 tunaendeleza.
Na uzi wako wa Diadora hapo, Jeruti.
Mapema kabisa ni mapema kabisa ni.
Kwa mmewakanyaga kwenye uzi.
Mapema kabisa ni hatuna mambo mengi kwenye uzi.
Kwa hiyo leo uwanja mapema kabisa mnakwenda kujaza.
Mapema kufika saa 10 uwanja tumeshaujaza. Hatuna wasiwasi kwenye hilo.
Ndio.
Yaani kwenye hilo hatuna mashaka aina yoyote yale.
Ndio.
Umeona? Kwa kila kitu tushamaliza, mipango iko sawa, pebaki tu kuwafurahisha wanasimba. Na wanasimba tumetokea kweli, tumeitikia.
Ndio. Ndio. Lakini mtani anakuambia kwamba wewe umefanya leo tarehe 10, tarehe 12 kesho kutwa anakufunika. Una lipi la kumwambia mtani?
Kawaida kwa mimi ninavyojua, lazima tamasha lianze, sherehe ibakie.
Ndio. Ndio.
Kwa nasikia kuna sherehe kesho kutwa, lakini tamasha liko leo.
Leo tamasha, kesho kutwa sherehe.
Leo tamasha, kesho kutwa sherehe. Kwa kila kitu kinamalizika leo.
Wewe unadhani wapi ambapo mtawapiga bao watani zenu Yanga? Yaani hapa kwamba hawatoki.
Kila sekta, yani kila sekta. Yaani si kila mahali tushawakanyaga, kuanzia kwenye jezi, kuanzia kwenye mwitikio wa mashabiki, mashabiki tumeitikia kwa wingi sana uwanjani.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo hakuna mahali ambapo sisi watafanya tuonekane yani tujafanya, kila kitu tushamaliza tayari.
Ndio.
Yaani kila kitu.
Siku chache kutoka hapa tarehe 16 mnakwenda kukutana naye kwenye ngao ya jamii. Wanakwambia kwamba wanabonda tena kichwani. Ni kweli mtaruhusu abonde kichwani?
Kabla ya kusema wanabonda kichwani, wanatakiwa waseme hicho ni kichwa kipi. Yani wanatakiwa waseme ni kichwa kipi wanachokibonda. Wakiweza kusema ni kichwa kipi, basi tutaongea kitu.
Ndio.
Lakini kwa kuwa hajasema ni kichwa kipi wanabonda, hatuwezi kuongea kitu.
Huyu mnyama anang'ata. Asante sana.
Asante sana.
Naam, mashabiki wanazidi kumiminika hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mashabiki wanazidi kumiminika. Tumekuja tumeona. Mambo vipi mzee?
Poa.
Naona mmekuja kuangalia ubaya ubwela.
Haya, ubaya ubwela.
Leo mapema tu
Tunamkanda mtu wetu. Na
Mbona sasa hujatinga uzo wa msimu huu bwana?
sina hela.
Hauna hela?
Ndio.
Huu mnyama pia anaongea.
Huyo mnyama pia anaongea.
Mambo vipi?
Ongea. Mwambie poa.
Mambo vipi?
Mwambie poa mnyama.
Ubaya? Asante sana.
Ba, haya.
Naam, mtazamaji wa Manara TV, mashabiki wanazidi Kumiminika hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa, na hili ni geti namba D. Mageti mengine huko mnyama anazidi kufanya yake, kwani mashabiki wanazidi kuingia kwa wingi kweli kweli. Ubaya ubwela bana. Bana ubaya ubaya polo mapema tu mmedhihirisha kwamba mnajaza uwanja
Ubwela, ubwela. Sana mwanangu, kama kawaida rekodi yetu ni ile ile ya kila mwaka.
Kwa hiyo kwenye swala la kujaza uwanja hawawezi.
Hiyo haina kipengele, hawezi kabisa. Hayo takao taiga tu, hawezi kabisa. Hiyo ndio ubaya ubwela.
Kipi kimekuvutia kwenye jezi hizi za msimu huu Jayrutty?
Diadora katisha sana mwaka huu.
Katisha sana.
Yaani katisha sana. Hii jezi ukiangalia ni kama Man U au Arsenal.
Arsenal.
Wewe mwenyewe angalia kitu kilivyo.
Ebana, tutathibitisha baadaye.
Hiyo kitu lazima usikani, au sio?
Lazima usikani.
Uhakika wanangu.
Asante sana.